Tulikuwa tunasikiliza uamuzi wa shauri la maombi la Hekima Mwasipu na wenziwe dhidi ya Chama cha Sheria Tanganyika, Tanganyika Law Society na wenzake wawili ambao walikuwa ni Chama cha Sheria Afrika Mashariki na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Uamuzi ulihusu mapingamizi ya awali ambayo wajibu maombi waliyaleta mbele ya mahakama. Katika uamuzi wa leo, kwa ujumla, mahakama imeliondoa shauri hili la maombi kwa sababu zikiwemo mbili. Moja ni kwamba azimio ambalo lilikuwa linabishaniwa la chama ambalo ni tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2022, maombi haya yameletwa baada ya kupita miezi 6. Kwa hiyo mahakama imesema kwamba yamepitwa na wakati maombi hayo. Lakini sababu ya pili ni kwamba waombaji ambao ni Hekima Mwasipu na wenziwe walikuwa na njia nyingine ya kiutawala ya ndani ya Chama cha Sheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, ya kupinga maamuzi hayo, lakini hawakutumia njia hiyo na badala yake wamekuja mahakamani. Kwa mujibu wa uamuzi ule ni kwamba ilikuwa ni lazima watumie njia nyingine kwanza mbadala za kupinga maazimio hayo ndani ya taratibu za chama kabla ya kuja mahakamani. Kwa kutokana na sababu hizo, Mahakama Kuu leo Mheshimiwa Jaji Mzuna ameliondoa shauri hili la maombi ambao walikuwa naomba wapate kibali cha kufungua maombi makuu ya kupata amri za kufuta maazimio yale yaliyopitishwa na Chama cha Sheria Tanganyika. Azimio hilo lililopitishwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka jana 2022 lilifanywa na mkutano mkuu wa Chama cha Sheria Tanganyika kuwafanya au kuwalazimisha wanachama wote wa Chama cha Sheria Tanganyika kuwa wanachama wa Chama cha Sheria Afrika Mashariki na hivyo kulazimika kulipa ada ya wanachama wa Chama cha Sheria cha Afrika Mashariki, jambo ambalo waleta maombi wanaona wanakiukiwa haki yao. Kwa hiyo shauri la msingi halikuweza kusikilizwa kwa sababu shauri hili la maombi limeondolewa kwa pingamizi la awali.
Ya leo tarehe 26 Mei 2023 ni siku ambayo ilipangwa kwa ajili ya maamuzi kwenye kesi ya wakili Hekima Mwasipu pamoja na wenzake wawili dhidi ya Chama cha Mawakili cha Tanganyika pamoja na Chama cha Wanasheria cha Afrika Mashariki na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Maamuzi yametolewa na Mheshimiwa Jaji Mzuna siku ya leo. Sisi kama mawakili tumepokea maamuzi ambayo yametolewa, lakini sasa hivi ni mapema kuzungumza lolote, lakini tutategemea kukaa na wateja wetu baada ya hapa ili tushauriane tuone ni hatua ipi ambayo inaenda kuchukuliwa baada ya mahakama kuwa imeweza kuyaondoa au kustrike out maombi ambayo yalikuwa yamefikishwa kwenye mahakama hii kuhusiana na swala zima la sakata la wanachama wa lazima wa Afrika Mashariki ambao wateja wetu wamekuwa wakiupinga kwamba unakiuka haki yao ya msingi ya uhuru wa kuweza kujumuika, freedom of association. Kwa mara baada ya kuzungumza na wateja wetu tutaweza kuzungumza ili tukajua ni nini ambacho kitaendelea baada ya maamuzi yao kuwa yametolewa. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.